Yes, what's good my people? Asante na karibu sana katika channel yako pendwa ya Mapro TV. Ikiwa bado hauja subscribe, kisha unabonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe pokea taarifa mbalimbali ambazo zinajiri na kuwekwa hapa kila siku. You already know. Na kwa sasa nakuletea hii hapa hii ambayo inawahusu wasanii wawili, msanii Zuchu ambaye bado yuko under management ya WCB Wasafi, lakini pia itamhusu msanii Mbosso Khan ambaye kwa sasa yuko chini ya lebo yake mwenyewe ya Khan Music. E bwana, kama unafahamu vyema, wiki hii tumeshuhudia matamasha mawili ya klabu kubwa sana hapa Tanzania, klabu ya Simba Sports Club katika siku ya Simba Day tarehe 10 mwezi huu Septemba mwaka 2025, lakini pia tumeshuhudia performance ya Zuchu katika ile kilele cha wiki ya wananchi siku ya tarehe 10 Septemba 2025 ambapo wasanii wote wameperform na wasanii wote wameonyesha ubunifu wao. Performance zilikuwa ni nzuri kwa upande wote, lakini hapa nataka nikuonyeshe ama nikujuze nani aliua zaidi na kwa nini, kwa sababu tumeona wote wamekuja na ubunifu. Tukianza kwa Mbosso, tumeona alifanya moja ya performance ya hatari sana on the stage, lakini pia maandalizi yake kuanzia mwanzo, namna alivyoingia, washiriki kwa ujumla, aliingia katika staili kama ya mazombi na performance imekuwa ni ya heavyweight kikweli. Mbosso Khan alifanya kitu ambacho watu wamefurahia kikweli. Performance ilikuwa ya kibabe, show ilikuwa ni ya kibabe sana, jambo ambalo lilimfanya hata mfalme wa Bongo Flava Alikiba alikuwa jukwani, lakini alishindwa kuvumilia, akaamua aende on the stage. Pia tukiangalia hata namna ambavyo dancers wake walikuwa wakidance wakicheza, ni bonge moja la show kikweli. Mbosso alifanya show ya heavyweight. Tukija kwa upande wa Zuchu, performance ni mzuri, amefanya vizuri. Amejaribu kwenda na ubunifu ambao kama Mbosso asingefanya yale aliyofanya siku ya Simba Day, basi tungesifia show ya Zuchu ilikuwa na ubunifu mzuri. Jinsi alivyoingia, ameingia kama design fulani mdudu ambaye anatembea na majani, jumba lake liko juu, baadaye anajifungua na anatoka. So ilikuwa ni moja kati ya idea mzuri, lakini pia ni moja kati ya show bora, lakini si bora zaidi ya Mbosso kwa sababu Mbosso amefanya kitu cha ziada, yani inamaanisha amefanya bora zaidi yake, na ndio maana nilitangulia kusema kwamba kama asingefanya Mbosso namna alivyofanya, basi show ya Zuchu ingekuwa bora, lakini kwa kile alichokifanya Mbosso kinakwenda kuvunja ubora wa show ya Zuchu kwa sababu alifanya zaidi ya alichokifanya Zuchu, and that's why nakwambia show ya Mbosso imekuwa ni bora zaidi. Ukiangalia vizuri, Mbosso amefanya kitu kama movie, yani tunaweza tukasema hata Bongo Movie wanatakiwa wakaige kile ambacho amekifanya Mbosso, wamfate, wamuulizie ni kwa namna gani ameweza kufanya yale yote yale, na show ikaja kuwa bora, lakini pia hata on the stage performance ilikuwa inaenda vilivyo. Nyimbo zote alizozicheza zilikuwa zinafanya mashabiki waitikie, tofauti na Zuchu ambaye tunaona design fulani mashabiki sometimes walikuwa kama wanapoa, sometimes walikuwa kama hawatoi ile feedback ambayo alikuwa anaitaka. Yote ni kwa sababu ya pengine performance ile kuwa na vichangamoto kidogo ambavyo vimekuwa ni tofauti na upande wa Mbosso. Mbosso aliweza kuicontrol hadhira, lakini pia aliweza kwenda na wimbo, biti zilikuwa zinaenda sawa, lakini pia hata ukiangalia performance ya ile bonge la dada hadi watu wakawa wameomba irudiwe mara ya pili. So wote wamefanya show bora, wote wameperform vizuri, wote walikuwa na ubunifu, lakini ukicompare kati ya Zuchu na Mbosso, Mbosso amefanya vizuri zaidi. Una maoni gani? Tuandikie kwenye comments.